Sheli. Sheli. Ah.
Hii ni wewe jamani,
Ah, aise.
za siku nyingi.
Ah, salama. Upo?
Ipo.
We bwana we, ujue kitambo.
Sana.
Ah, aise. Aise, nikikumbuka kipindi kile. Kwanza sasa hivi wewe unapatikana wapi?
Niko hapo nyumba ya pili hapo.
We mtaa huu?
Ndio.
Masiala.
Ndio hivyo.
Jamani. Ah, basi mimi nakaa mtaa hapo chini hapo.
Ah,
Ah, wewe umetoka wapi? Umetoka kuzula zula tena mtaani kwako? Eh?
nimempeleka mtoto skuli ndo nilikuwa narudi mwenyewe.
Ah, una mtoto?
Sasa na ukubwa huu ni sana mtoto unanionaje?
Acha uongo bwana wewe kabisa.
Ndio. Kuamini?
Ah, siku zinaenda nyingi. Ah, wewe umempeleka shule.
Eh.
Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Eh, kamrembo katakuwa kazuri kama wewe.
Wewe vipi wewe? Mtoto una?
Eh?
Mtoto.
Mi ndo hivyo najitafuta tafuta bado, si unajua tena kupata ni majaliwa.
Hii.
Kitafuta tafuta tu.
Emi hajakuzalia?
Ah. Yule mi niliachana naye bwana, yule kidogo niliona machepele machepele, si unajua. Alafu mi sipendi yani kuwa na mtu afu ana
Eh.
kaachana naye yule kwa tukupata nafasi ya kujenga mahusiano akazaa.
Eh. Ah.
Niliachana naye yule. Zu hajatulia yeye, unajua wale akawi kukupa mtoto wa nje.
Alikuwa hajatulia eh? Sasa wewe hutaki hata mtoto wa kusingiziwa?
Mimi sitaki vitu kama hivyo.
Eh?
Sitaki kabisa.
Je, Angel?
Ah, yule pia nilikuwa naye lakini kama mgonjwa mgonjwa.
Eh. Mgonjwa wa vipi?
Yaani ya jinsi alivyo tu kama mgonjwa mgonjwa hivi. Asi unajua yaani mtu fulani hivi nikaona huyu kizazi anaweza akawa hana.
Eh. Hey.
Kweli tena. Yaani alikuwa mgonjwa mgonjwa fulani hivi, yani haeleweki. Kitambo ule mimi nimepiga chini yule. Mimi nikawachana naye.
Emi nimekutana naye jana si jana, ana tumbo kubwa tu.
Emi.
Ndio.
Emi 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 yule.
Emi ndio ana tumbo kubwa, mimba, kujifungua leo kesho. Sasa umeenda kumwacha.
Ah, mimi yule nilimwacha tu yule bwana. Alikuwa na matatizo, yule ana matatizo. Kwa jinsi tu nilivyomuona mweupe, amenona na nini, nikajua labda atakuwa na afya nzuri.
Eh.
Kumbe naye ni mbovu. Sijui mayai yamekufa, sijui vipi.
Wewe.
Yule mi Angel bwana, Angel. Ah, Angel mi bwana hivyo hivyo nimempiga chini, yani ninaishi juu juu tu. So kama nipo naye mimi nimempiga chini kwa sababu nimekaa naye miaka 3.
Sasa nikwambie, Angel ana mtoto.
We.
Ndio.
Ana mtoto?
Ana mtoto ndio.
Ah. Wewe labda itakuwa sio wake.
Wa kwake tena anamnyonyesha hivi namuona.
Anamnyonyesha.
Ndio. Eh.
Aya, nimemuona kabisa anamnyonyesha. Ah. Wewe ndio ana mtoto.
Ndio. Au wewe ndugu yangu hauko sawa.
Ah, na mimi bwana nipo vizuri. Kweli tena mimi nipo vizuri. Yaani wao watakuwa na matatizo. Wao watakuwa na matatizo. Basi tu. Sema mimi nipo bado nasubiri.
Msijekaa wewe ndo mbovu afu nasema wenzio wabovu. Sasa takushauri nenda tu ukaangalia afya yako. Usije ukawa unajikaza kisabuni kwa sababu sisi wanawake ndo tunaambiwaga sisi wagumba, kumbe na nyinyi huwa mna matatizo yenu. Inaweza kama mbegu haina kichwa ikashindwa kupenyeza. Haya, kwa heri.
Ona hakika umewaona? Mtoto. Si mtoto unapata hata kwa mganga, mtu unapata mtoto. Na mimi nitapata. Kwani yote si anapanga Mungu? Si Mungu ndo waga anapanga hayo yote. Mimi nitapata. Eti mwanaume si Mungu anapanga? Mimi nitapata.